Amezidiwa heri. Linda nyumba, tunamwaisha zahanati.
Watapata tabu sana. Sasa kuanzia leo jioni ni mwendo wa double shift.
Hebu acha kusumbua wakubwa. Hii ni kazi ya madaktari bwana wewe. Ah.
Acheni kunisumbua na tutawafukuza, tutawapulizia dawa, mtakufa.
Kuna baadhi ya watu pengine wanafikiri Tanzania hatuwezi. Kwa upande wa teknolojia tupo chini sana, lakini sio kweli. Kuna watu wanafanya vitu vikubwa kwelikweli, na mimi nikasema ni watafute hawa Tai Tanzania kuja kuzungumza nao hapa. Kuna mengi wanafanya, na of course najua mnafuatilia filamu nyingi sana za nje, na right now ukienda katika masoko ya filamu duniani, filamu za animation zimekuwa zikifanya vizuri sana. Mauzo yake ni makubwa. So pengine kuna watu wanafikiri hapa Tanzania hatuwezi kufanya, lakini sio kweli. Hawa ndugu zangu wa Tai Tanzania kuna makubwa wanafanya katika upande huo. Baki na mimi mwanzo mpaka mwisho kuweza kuyafahamu, na mengi makubwa kuhusu wao utayajua. Niite Esco,
Nitakupiga kichwa pasuke. Sitani mwanamke mimi. Ukusimama, usalimii, wewe ndio bosi.
Hujui lolote baba kuhusu heshima, jinsia wala utu wa watu, hasa wanawake na mabinti. Jiheshimu nami nitakuheshimu.
Mara unagira nkanyek, egira aichafua yiok.
Anatishia Mohani. Ai ai ai.
na hapa naongea na ndugu yangu, nakuaje?
Safi, mambo vipi?
Shwari.
Aisee, noma kabisa.
Kabla sijafika mbali, niwapongeze kwa kazi ambayo mnafanya. Mnafanya kazi kubwa sana.
Shukran, shukran. Ni kitu ambacho kimechukua team effort kuweza kukiweka katika uwanda ambao ipo sasa hivi. Yeah, nashukuru sana. Yeah. Yes.
Neno tai, kuna ndege inaitwa tai, umeona kuna tai ya kuvaa shingoni. Nataka nielewe katika kampuni kwa nini Tai Tanzania ilikujaje hiyo?
Tai Tanzania kwanza ni NGO. Ni shirika lisilo la kiserikali ambalo linafanya kazi za jamii zaidi, na pia kuna kampuni pia ambayo inaitwa Tai Plus ambayo yenyewe inafanya kazi na kibiashara zaidi kuwasaidia watu wengine kwenye kutengeneza hizi filamu za animation. Kwa hiyo tai sisi ni tai sio ya kuvaa. Mwanzoni ilikuwa inaweza ikaingia tai ya kuvaa, lakini essence nzima tai ni tai ndege. Kwamba sisi unaona kijana yote toka umeingia mlangoni pale unapishana naye, tunasema sisi wote ni tai. Na tai tunajiita, tuna slogan yetu tunasema team tai we fly high. Tai ana sifa nyingi. Moja wapo anaruka juu sana kulinganisha na ndege wote wengine, anaona mbali na ni ndege ambaye anakaa na walio wadogo na kuwafundisha ili waweze kukua vizuri. Kwa hiyo tunachukua sifa za tai na tunaziishi. Kwa hiyo ndio maana sisi hapa wote hapa ni tai na tunaishi sifa za tai. Yeah.
Wanasema ukijipa sifa ya kitu fulani lazima sifa uivae, lakini kwa nyinyi mmejipa sifa ya tai, lakini pia sifa mmeivaa kwa kazi zenu ambazo mnafanya. Kwa hiyo niwape tano.
Yes, Aminia. Sawa sawa, asante sana. Yeah, kwa sababu hii ninavyosema tunaishi sifa za tai, ukiangalia swala zima la kuona mbali, tai kama taasisi, kwa sababu tulianza na NGO ambayo ilianza mwaka 2012. Kwa hiyo 2012 sasa hizi mwaka 2021 tulipo sasa hivi ni maono ya mbali, na tunavyoyafikia kama tai tunazidi kuona jinsi gani tunazidi kuvaa uhusika wa kuweza kuona mbali kama vijana sana sana.
Ndani ya Tai nataka nielewe mnafanya vitu gani hasa tukiacha kufanya filamu za animation.
Sisi hicho ndio tunachokifanya kazi kubwa. Kazi kubwa tunayofanya, tunatumia simulizi ya hadithi, Kwa ajili ya kuleta mabadiliko chanya katika jamii, ya simulizi za hadithi kwa ajili ya kuleta mabadiliko chanya. Kwa hiyo tunasimulia hadithi kwa kutumia njia kuu moja ya kutumia animation, filamu hizi za animation, lakini njia nyingine pia tuna kwa watu ambao hawana TV au hawana simu za kuangalia animation, tunawatengenezea radio drama, kwa hiyo hadithi ya kusikiza kupitia radio. Pia kwa watu ambao labda hana radio pia tunatengeneza comic posters. Ukiangalia kama hizi zamani tulikuwa na magazeti kama Sani ambayo siku hizi hayapo sana, lakini sisi tunatumia njia ya kuchora, kusimulia hadithi kwa kuchora na kuandika maongezi yanayotokea kati ya character na character kwenye simulizi. Hizi ni kazi tatu ambazo tunafanya za msingi katika kuleta mabadiliko chanya katika jamii.
Na hapa nilipo nyuma yangu naona kuna vijana wako busy kabisa wakiandaa kazi. Mambo shwari, unaitwa nani?
Poa, shwari kabisa. Witness Adam.
Okay, nataka nielewe kwa nini umevutiwa na hii kazi kwanza, kwa sababu kwa wadada ni wa kuhesabu katika kazi hii. Nini kimekuvuta na kuanza kupenda kufanya shughuli?
Ni kazi ambayo naipenda, ndio maana nimeamua kuifanya.
Okay.
Yeah.
Wewe ulisomea?
Yes, nimesomea bachelor inaitwa Bachelor of Science Multimedia Technology and Animation. So this is an animation and ndo kazi ambayo nimeamua niifanye.
Okay.
Yeah.
Inakuchukua pengine muda gani kuweza kuandaa hiyo ili paka ukitoa kitu kiwe kimeeleweka kabisa? Maana naona sio kazi rahisi.
Okay. Haya ni mazingira. Tunaandaa mazingira ya new project ambayo inakuja inaitwa Kichanga. Kuandaa mazingira peke yake ambayo hii modeling kwa mfano anafanya mtu mwingine, then mimi nakuja na compile ni one week. Lakini nikimodel mimi na kufanya kila kitu ni kazi kama ya mwezi kuandaa mazingira peke yake.
Okay. Okay.
Yeah, maanake kila kitu hapo unaandaa kimoja kimoja, then unakuja una compile katika scene moja ambayo inakuwa ni kama mazingira ya kutumika katika animation.
Okay. Okay.
Yep.
Hapo nikiangalia hiyo miti, nikiangalia majani, naona kabisa ile kijani ambayo yenyewe inakuwa rahisi kiasi gani kuweza kupata rangi sahihi kabisa ambayo ni sawasawa na ya mazingira ya kawaida.
Oh, ni process, maanake kuchukua hii rangi inategemea, yani kuna option nyingi za kufanya mpaka kitu kiwe realistic. Unaweza ukatumia software kama hii au ukaenda kwenye specific software kama hizi nyingine. You see this is specific for texturing. So ukichanganya software kama tatu nne ndo inakuwa rahisi kidogo, lakini ukiamua hii ni general. So kuna general and specific.
Okay.
Kwa hiyo ukizichanganya zote ndo kitu kinakuwa realistic hivyo.
Okay.
Yeah.
Hebu nivutie hichi kibanda hapa. Si ni nyumba hiyo.
Hii.
Nataka nielewe, kwa miaka ya nyuma kwa Tanzania ilikuwa ni ngumu sana kuona watu wakiandaa hivi vitu. Kuna wakati Adam Juma alikuwa anafanya, yani ilikuwa huwezi kuta kwa asilimia kubwa unaona watu wanaandaa cartoon, hizo filamu za animation na vitu kama hivyo. Nataka nielewe ilikuwa rahisi kiasi gani kwenu kuingia katika sanaa hii, kwa sababu tulizoea kuona wakifanya nje sana.
Urahisi kwetu sisi ni pale tulivyoweza kukutana na vijana wenye motisha na upendo wa kufanya kazi hii ya simulizi, kwa sababu inakuwa ngumu mara nyingi, kwa sababu hii ni kazi ambayo ina gharama na inahitaji vifaa vya gharama, na ukisubiria mpaka upate pesa ya kuweza kufanya kazi fulani au katika wakati sahihi ambapo vitu vyote vinafaa ndio uweze kufanya, kidogo inaweza ikachukua muda na unaweza usifanye. Kwa sisi naweza kusema ilikuwa rahisi ilikuwa rahisi kwamba imewezekana kufanya hivyo kwa sababu ya imani ya vijana wote ambao tunafanya nao kazi, wanaamini katika kazi hii na wanaipenda. Kwa hiyo Kiukweli hawako msukumo wa pesa, pesa inakuja inafuata, tunasema inasaidia tu, lakini kikubwa ni kupenda kuifanya kazi hii na kufanya kazi. Tunasema tunafanya kwa chochote tulicho nacho sasa hivi. Kama kompyuta iko moja, tutatumia hiyo moja kusimulia tunavyoweza. Zikiongezeka zikawa mbili, tunaendelea nazo. Lakini kwa sababu hata mpaka sasa hivi hatupo katika vifaa vyote ambavyo tunavihitaji na hatujafikia kuwa na timu ya watu wote ambao tunahitaji, tunatengeneza tunachoweza kwa muda ambao uliopo. Na toka tulivyoanza ndio tulikuwa na moto hiyo hiyo kwamba tunafanya na chochote tulicho nacho tunatengeneza na hicho tulicho nacho, ndio tunaendelea kuongezeka jinsi tunavyozidi kukua. Na uzuri ni kwamba jinsi tunavyoendelea kukua na watu wengine wanaona, wanakushika mkono na kuongezea hapa kwenye ujuzi, kwenye kifedha, kwenye kimawazo, watu wanazidi kuongezeka jinsi wanavyoona vitu ambavyo vinafanyika na kuweza kuweka nafasi yao, kuweza kucheza kwa nafasi yao na wenyewe. Yeah.
Ebu msikilize bwana. Si mmekuja kutafuta suluhisho?
Mwenyekiti, tumekuja hapa kuna mgogoro umetokea kati ya huyu binti na wazazi.
Sema tu ukweli, mmewafundisha uhuni watoto wetu.
Mwenyekiti, mimi ni binti wa miaka 16. Ninasoma. Kwa bahati mbaya nimepata ujauzito. Wazazi wangu wananilaumu mimi.
Kwani hukujua madhara ya kutembea na wanaume wakati unasoma?
Mimi sielewi hapa. Huyu mtoto kushinda nje usiku?
Hapana. Kumwekea Kori makosa peke yake si sahihi.
Kweli naona ulisema no. Angalia aliyokukuta.
Nikiangalia kazi zenu naona uwezo mkubwa sana wa kazi, ubora wa sauti, lakini pia hata picha ukiangalia iko na ubora sana. Na lazima uwe na mtu ambaye ni makini kwenye kazi, ambaye anaandaa hizi kazi. Nataka nielewe kwa upande wenu hawa vijana ambao wanafanya hizi kazi, mlikuwa mnawapataje? Mnakwenda mavioni, mnaangalia labda au mnaangalia kipaji cha mtu? Yaani nataka nielewe mlikuwa mnawapata vipi hawa vijana?
Naweza kusema kama mwanzoni tulivyoanza tulikuwa wawili ambao tunafanya. Tumefanya watu wawili kama miezi miwili mitatu, akaongezeka mtu mmoja. Kwa hiyo kikubwa hata mpaka sasa hivi nazidi kupata simu kwa watu wengine ambao wanavutiwa. Mtu anaona kazi kama ulivyoiona ukavutiwa, lakini kuna watu ambao wanaiona lakini wanapenda kufanya na wameshaanza kufanya kwa uwezo walionao pale pale. Kwa sababu siku hizi madarasa yako tu online, tunaweza kujifunza online kwa sababu hapa asilimia 80, naweza kusema asilimia 90 ya vijana wote ambao wanafanya kazi hapa hawajasomea kabisa animation. Waliosomea animation ni watu kama wawili, lakini walio wengi ndio wamejifunza wenyewe kutokana na kitu ambacho wanakipenda na wameendelea kujifunza kukua. Na pia walivyokuja kufika hapa sio kwamba walikuwa na uwezo ambao upo sasa hivi, wameendelea kujifunza kufundishana wao kwa wao, kuweza kukua. Kwa hiyo kwa nafasi kubwa naweza kusema tunajitengenezea sisi kama Tai Studio, tunajitengenezea nafasi ya kuvutia watu wenye mawazo au upendo wa kazi hii kama sisi tulivyo. Kwa sababu ukiingia, sijui kama umenotice, ukiingia hata atmosphere ya studio yetu watu wana upendo na moyo, yani tunaishi kifamilia sana, kwa sababu kila mtu ambaye ni part ya hii familia hata kabla bado hajaanza, akiwa kule atahisi kabisa mimi pale na belong. Kwa hiyo anakuja. Kwa hiyo watu walio wengi ni hivyo mostly. Kwa hiyo huwa tunatangaza kama kazi zingine. Tunatangaza application, watu wana apply, tunafanya interview, tunaangalia. Wakati mwingine unaweza usipate mtu ambaye anaweza kabisa kama tunavyotaka, lakini kuna ile mtu anaonekana kwamba ana attitude, tunasema ile attitude ya kusema kwamba nataka kujifunza na anapenda kitu anachotaka kufanya. Kwa hiyo anapata nafasi ya kujifunza na wenzake na kuweza kufikia tu, anaweza kutengeneza kitu ambacho kipo kwenye ubora ambao tunautegemea.
Kaka, inakuwaje?
Safi kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa David Mwabuka.
Okay. So hapo tunaandaa nini ndugu yangu?
Hapa tunaandaa mazingira ambayo yako photorealistic, ambayo yako dynamic. Yes.
Hiyo ni filamu eh?
Yeah, haya mazingira yatatumika katika filamu. Yeah.
Sawa. Na katika tukiangalia mazingira ni kwa asilimia ngapi yamekamilika labda, kwa sababu wengine unajua hawaelewi.
Kwa hapa yako asilimia 80. Asilimia 80 yamekamilika. Hapa bado kuna swala la lighting na texturing ambazo kama unavyoona kuna sehemu ambazo hazina majani. Nikizoom najaribu kuweka majani ambayo yafananie na uhalisia katika mazingira ambayo ni kijiji halisi. Yeah.
Na nataka nielewe sasa imekuchukua muda gani pengine hadi hapa ilipofika kwenye maandalizi ya hii kazi?
Hii imechukua wiki tatu. Hii ni kama wiki ya tatu sasa.
Okay.
Yeah.
Na ukitazama kazi yako labda ni baada ya muda gani itakuwa imekamilika?
Hii kufikia baada ya kama siku tatu ndo nimemaliza kabisa, kwa sababu inahitaji approval kutoka kwa director, kwamba director atakuja ataiangalia kwamba imeridhisha, Kama imefikia katika hatua ambayo inaridhisha, kama kuna kitu cha kuongezea labda kurekebisha nafanya.
Okay.
Yeah.
Kipi kigumu kwenye kuandaa? Kwa sababu hapo naona kuna miti, naona kuna nyumba nini, kuna huo ardhi hapo. Nataka nielewe nini ni kigumu sana kwenye kukiandaa katika hivi vitu.
Hapo katika kipengele ambacho ni kigumu kupita vyote ni swala zima la lighting. Kwa sababu kuset light mpaka ikawa believable, yani inachukua muda.
Okay.
Yeah, inachukua muda tofauti na kumodel, kwa sababu model mara nyingi kuna watu ambao wanafanya modeling hapa wananikabidhi na nazi compile pamoja. Hii tunaita compositing, tunachokifanya hapa composite something ambacho kinafanania na kinaaminika kwamba hii ni kijiji.
Okay. Okay.
Yes.
Sawa. Kwa hiyo hiki ni kijiji, si ndio bwana?
Yes, hichi kijiji ambacho tumekitengeneza from kwa kufanania na
Kama nishawahi kuona hichi kijiji hichi kwenye pita pita zangu huko,
na hichi kijiji cha kufikirika kabisa.
lakini kina uhalisia ambao kama nishawahi kuona before somewhere. Nikiangalia, yes, unaona hata mabati nini ilivyokaa.
Yeah.
Penda sana hiyo fence hapo ya majani hayo.
Ukicheki hata hapa jikoni nikikuonyesha kuna moto hapa. Unapika sasa hivi.
Okay. Yeah, naona.
Let me show you. Utaona moshi hapo.
Yeah, naona moto kabisa.
Yeah. Unaona kichungu kile.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo kuna story ambayo imehitaji hicho kitu kiwepo hapo.
Okay. Naona kwa mbali kuna mzee amekaa hapa.
Yeah. Huyu mzee amekaa hapa ni mfano wa animation itakavyokuja, kwamba atakuwepo kweli amekaa hapo, lakini sio huyu.
Okay.
Huyu nimemweka kama mfano tu hapo.
Okay.
Ndio.
Nimetoa wazo kwa mwalimu na limeshapitishwa. Maadhimisho ya siku ya ukimwi ni Jumamosi hii.
Enga head girl ana mpango wa kulazimisha watu wakapime ngoma badala ya kuhudhuria bonanza niliyowaambia.
Kwa nyumbani Tanzania ukitembea, kiukweli watu ambao wanafanya hizi kazi ni wachache sana. Ni wa kuhesabu. Nataka uniambie kwa sababu upo katika hii kazi. Ugumu uko wapi na urahisi wa hii kazi? Kwa sababu kweli ukiangalia namba ni chache sana.
Ugumu wa kazi hii kwa sababu inahitaji utulivu sana. Yaani inahitaji utulivu na sio kazi ya mtu mmoja. Ndio maana sasa hivi mpaka sasa hivi hapa nasema unaweza kaingia ukasema tuko wengi, lakini hatuko wengi. Yaani haitoshelezi. Kazi hizo nyingi hapa zinafanywa ni kazi ya department nzima, lakini inaweza kuwa anafanya mtu mmoja, kutokana na kwamba ni kazi inahitaji watu wengi. Sasa ugumu unakuwa ni pale mtu anapotegemea kufananisha tasnia sanaa hii kama tasnia sanaa zingine, kwamba anaweza akasema hiyo one man army, yani kwamba jeshi la mtu mmoja napambana. Inawezekana, lakini ndio hivyo, mtu atachukua muda mrefu na kupa stress zaidi. Sauti urekodi wewe, edit mwenyewe sauti, ukitoka hapo utengeneze character, wachore, uje uandike script, uje, yani kuna process kama 15 ambazo zote ni department ukifanya katika level ya professional. Kwa hiyo ugumu unapokuwa ni kwamba pale imani ya kufanya mtu jeshi la mtu mmoja, lakini sisi kama Tai tunaamini katika kufanya kazi kama timu. Kwa hiyo mmoja anafanya hiki, anapokea anayefuata, anapokea alipoishia mwingine, anaendeleza, huyu anachukua kingine tena anakitengeneza katika ubora wake. Kwa hiyo inafanya mtu anakuwa competent zaidi katika sehemu yake ya ubora. Kwa mfano kama ni animator anakuwa ameiva hapo asilimia zote. Kuna msemo unasema unatakiwa kutumia at least masaa 10,000 kwenye kitu kimoja ili uweze kuiva vizuri. Ni tofauti kama mtu anatakiwa kufanya hapo ukamaliza hapo kaedit sauti pia ukaedit, unakuwa unashindwa kufocus kwenye kitu kimoja. Kwa hiyo ugumu unakuwa ni pale watu ambao wanataka kufanya peke yao, lakini urahisi pia ni kuweza kukubali kwamba hii ni kazi ya kufanya kwa pamoja, na wakati mnafanya kwa pamoja mtakiwa muwe na lengo moja, vision moja, ndio mnaweza mkafanya na kufanikiwa kirahisi. Kwa hiyo kwa kwetu hapa naona sisi Nafikiri sifa za Tai ambazo zinatuguide zimeweza kutusaidia zaidi kuweza kufanya kazi pamoja. Anasema kuna msemo wa Kiafrika unasema ukitaka kwenda haraka unaenda peke yako, lakini ukitaka kufika mbali mnaenda pamoja. Kwa hiyo sisi tunaamini zaidi kwa kwenda pamoja, lakini pia tunataka twende haraka pamoja. Ndio jinsi ambavyo tunajaribu kutengeneza sasa hivi.
Hapo tunatengeneza nini hapo ndugu yangu?
Yani hapo tunafanya compositing, yani kwamba ikishatoka kule kwenye 3D huku tunachokifanya ni kufanya compositing, yani kufanya color correction na kuongeza vitu kama depth unavyoiona hapa. Yeah, kwa ndo hii department inahusika hiyo pia na kufanya editing.
Okay.
Yeah.
Hii inaitwaje filamu?
Filamu inaitwa Nivushe.
Okay. Na huyo ni ndio mhusika wetu.
Sika anaitwa Njalo.
Unaweza kumove hapo?
Yeah, naweza kumove sema kwa kuwa inafanya caching hapa, huwezi kupreview in real time.
Okay. Hebu kidogo kwenye meza hapo nimependa kwenye meza hapo naona kuna vitu vingi sana.
Yeah. Yeah. Kuna modeli ambayo alikuwa anafanya presentation hapa, story inamhusu Njalo ambaye ni mtoto alikuwa na ndoto za kuwa engineer, fanya mambo ya electronics.
Okay.
So story ilikuwa imetokea shuleni kwao, anafanya presentation ya modeli ambayo ametengeneza.
Sasa nimependa hivyo vifaa vina uhalisia. Unaweza kuvuta karibu kidogo? Kwenye meza hapo unaona yeah, noma sana. Naona hizo taa hizo.
Yeah.
Kwa hiyo ina maana kuna wanafunzi wengine.
Yeah. Hii ni shot ya kwa upande wa hapa, lakini ukiangalia hapa kuna shot nyingine.
Na okay. Na okay.
Yeah. Ukiangalia
Au ni walimu au wazazi?
ni wazazi.
Wazazi, okay.
Yeah. Okay. Angalia hapa engo tofauti tofauti.
Sawa.
So hii ndio compositing.
Sawa sawa.
Yeah.
Umezungumza issue ya kuchora kwamba lazima kama wewe sio mzuri wa kuchora, yani hauwezi kuchora, huwezi kuwa bora kwenye kuandaa hizi new animation.
Hapana. Hapana, kuna watu kabisa hapa, kuna watu ambao wanaandaa animation vizuri sana lakini hawajui kuchora vizuri kama mchoraji ambaye anachora kazi yake kuchora. Sijui kama make sense. Kuna mtu ambaye kazi yake kabisa ni kuchora, kwamba anapewa script ya maandishi, anaifikiria, yani anaihamishia kuwekea mchoro. Au tunaweza tukaelezea kwamba kwa mfano katika filamu yetu ambayo inakuja hivi karibuni ina hadithi ya mbu, kwamba kuna mbu anaitwa Master, ni mkali, yani ukimuelezea jamaa anafikiria tu, akichukua karatasi anamchora huyo Master, tunamwangalia mnasema huyu anaendana na jinsi alivyoelezewa. Kwa hiyo ni mtaalamu wa kuchora, lakini kuna mtu ambaye anaweza kumchezesha huyo mbu akaweza kusimulia hadithi. Sio lazima anajua kuchora. Kwa hiyo kuna, ndio kama ninavyosema, kuna vitengo mbalimbali, kuna kitengo cha kuchora na kuna kitengo cha kutengeneza animation zenyewe.
Sawa. Nataka nielewe hapa Tai sasa ideas zinakujaje? Nani pengine anakaa chini anaandika labda miswada ya hizo filamu na vitu kama hivyo, nataka nijue hilo.
Kuna structure kubwa kidogo. Jumla katika timu nzima tuko 34. Tuko 34. Kuna watu ambao cha kwanza ambao wenyewe wanatafuta kwamba hadithi ambazo tunasimulia zile zinahusiana na nini. Hiyo ndio pati yao kubwa, na kuweza kuitafutia rasilimali za kufanya hizo kazi. Baada ya hapo kuna watu ambao wanaenda kutengeneza naweza kusema key messages, yani kwamba katika hadithi hii tuweze kuongelea labda ndoa za utotoni, au katika hadithi hii tuongelee malaria na jinsi inavyowasumbua watu. Baada ya hapo sasa tunaenda kwenye huku juu kwenye ubunifu sasa. Kwenye ubunifu sasa kuna mtu ambaye anaandika mswada, akitoka mtu anaandika mswada, kuna mtu anachora storyboard. Kwa majina sasa watu wako wengi, sitaweza kumtaja kila mmoja mmoja, lakini structure nzima inaanzia kwanza kwenye mradi ambao unasema kama mradi huu ni wa mambo ya magonjwa. Kwa mfano kipindi cha corona ulikuwa na mradi wa kuweza kuelimisha kuhusiana na hatua mbalimbali za kupigana na corona. Tukaona tutumie njia ya mziki, huko ndio wenye ubunifu, tukatumia mziki, tukaandika mziki and then ukatengenezewa, ukachorwa, ukaja ukawa animated, tukaja tukatoa, ikawa ni mziki ambao unaelimisha jamii. Kwa hiyo tunakuja tunawarudishia wale wa kwanza ambao walisema kwamba wanairudisha kwenye jamii tena. Kwa hiyo kuna mtiririko mzima kutoka kwenye kutafuta hizi hadithi, kwa sababu sisi hatujifungii ndani. Hatujifungii ndani kuandika kwamba unaanza kubuni, akatoka hapa kafanyaje. Mara nyingi process yetu tunaenda kwenye jamii. Jamii ambayo yenyewe ndio jamii husika ambayo itakuja kuangalia hizi filamu. Jamii ambayo itaangalia filamu au ambayo itawakilisha wengine ambao wataangalia filamu. Wanatusimulia mambo ambayo wanapitia kila siku. Na hadithi ambazo zinaendelea pale. Sisi tunazichukua zile na tunazifanyia ubunifu kuziweka katika muundo ambao unaweza kufurahisha, kwa sababu hadithi zetu tunajaribu kidogo ukiangalia ucheke, ucheke ufurahishwe, lakini pia unapata ujumbe. Kwa hiyo sisi mara nyingi tunatumia mtiririko huo zaidi. Yeah.
Baba yako kashaamua vo, unaanza ntifua eh?
Aha, huyo ndiye binti yenu? Sielewi mtafanyaje, ila mtahakikisha kwa mke wangu.
Kwanza masomo mwenyewe huwezi, unachelewa. Usio kati ya aibu hapa. Sikuli yankupa kiburi eh. Na ninakwambia lazima uelewe na nkasha we.
Heshima ma, mwangalie jamaa anatakiwa kuwakaa baba yangu. Ndoto yako kwa mwanao ndio hiyo tu eh. Kuolewa kwa mzee kama mkasha.
Kazi moja inachukua muda gani pengine kukamilika? Kama ni filamu fulani hivi mpaka imekamilika kutazamwa inachukua muda gani?
Nafikiri ukiangalia kwa makini katika filamu zetu zote zina details sana, kwa sababu hizi tunaita kwa Kiswahili ni vikaragosi chapa tatu, kwamba 3D animation. Kwa katika kufanya tunakuwa katika mazingira ambayo yana chapa tatu, kunakuwa kabisa kwenye mazingira kama haya ambayo tupo. Kwa hiyo wakati unaiangalia ile filamu ukiona kuna tenga kwenye kona, maana yake tutaliweka ile tenga, sio kwamba linakuwa tu limechorwa haraka haraka, linatengenezwa na linawekwa kweli kabisa. Tukiingia kwenye yale mazingira, hivi vitu unavikuta vimetengenezwa kimoja kimoja. Kwa hiyo jinsi inavyozidi, vitu vingi vinavyozidi kuonekana, maana yake muda mwingi zaidi. Ila kama tukisema tunatengeneza tu mimi na wewe tunaongea kama hivi, afu nyuma ni kweupe peke yake, hiyo itachukua, of course inaweza kuchukua siku 2 au 3. Lakini kama tukisema watu wote hawa wapo na wenyewe wanafanya kazi zao, kila mmoja itabidi afanyiwe kazi, kila mmoja itabidi atengenezwe, mazingira yote, meza, kila kitu, vitu vyote vinatengenezwa kimoja kimoja. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinafanya ichukue muda kutokana na hiyo complexity na details ambazo zipo kwenye story.
Filamu yenu mpya imechukua urefu wa dakika 14. Hii imechukua muda gani kuandaliwa? Maana naona kidogo imekuwa ni ndefu kuliko hizi nyingine.
Hii imetuchukua miezi 6 ya karibia siku 7 kwa wiki, karibia siku zote 7 kwa wiki tumetumia miezi 6. Na hapo katika hiyo miezi 6 kuna muda ambao kompyuta zinaachwa zenyewe tu zinachakata mambo kwa ajili ya kutoa, tunaita rendering process. Kwa kwenye kurender na yenyewe ilikuwa inachukua muda, kwa hiyo ilichukua miezi 6 kuanzia kuandika mswada mpaka ilivyokuja kutoka. Lakini mpaka leo siwezi ilikuwa ni kazi ambayo ilikuwa na kidogo na usiku na mchana na kutusukuma, lakini ni kazi ya kwanza ambayo tumeifanya kitofauti sana. Kwa hiyo imenipa mzuka na furaha kwamba tumeifanya, japokuwa na ugumu wake wote ambao ilipitia, lakini na furaha kwamba tumeifanya, kwa sababu sisi kama Team Tai na watu ambao walihusika kufanya ile kazi, ambaye ni karibia kila mtu hapa unayemuona katika studio, watu wote wamefurahia sana kufikia hatua tunafanya kazi za muundo, kwa sababu imetupeleka mbele zaidi. Unajua tumepata recognition kutoka UK, kwa sababu mara ya kwanza tulionyesha ilikuwa the British Museum pale London, tukaenda ZIFF. Kwa hiyo ni filamu ambayo imetusogeza kujifunza vitu, kwa sababu nilikuwa nafanya vitu vya tofauti na pia kuwagusa watu, kwa sababu wameona kwamba katika nchi yetu ya Tanzania pia tunaweza kutengeneza vitu vizuri.
Kwa asiyejua hiyo filamu, jina inaitwaje, lakini pia story kamili ni ipi?
Bwana, hii filamu inaitwa MBULAND. MBULAND, yani kwamba the land ambao mbu wanaishi. Kwa kule ndani kuna mbu ambao wanajipanga kupambana na binadamu ili wawape malaria. Kwa hiyo na binadamu huku kuna dogo anaitwa Heri ambaye yeye kati anazaliwa alipata kimaajabu fulani, anaweza akasikia wanyama wanavyoongea na akaweza kaongea nao. Kwa hiyo ni ana super power hiyo ya kuongea na wanyama yeye peke yake. Kwa hiyo story nzima tunaona wale mbu wenyewe kwanza wakiongea wanaongea kama wanaongea mashairi, hawaongei kawaida, yani kama rap hivi fulani, na pia wanacheza mziki na kuimba. Alafu ni musical film, kwamba kuna part kubwa sana ya mziki wa kawaida ambao umetimia kabisa beti tatu ambazo naimba kwa ajili ya kuelimisha jamii. Kwa hiyo ni filamu ambayo ina utamu na utofauti, kwa sababu kila siku unajua unalala unasikia kisauti cha mbu ukijaribu kuwaza anakuambia nini au anaongea nini, wanapanga kushambulia. Sasa hiyo tunaweza utamu wa teknolojia ya 3D na tufanya tuweze vitu vya kufikirika tukavileta kwenye screen na ukaviona katika hali ya kawaida kwa ubunifu wake. Kwa hiyo hiyo ndio filamu ambayo inaitwa MBULAND, na kwa sasa hivi iko tayari kwa ajili ya kuwafikia watu, naweze kuiona, naweze kupata mwamko pia kwenda kupambana na mbu na kupambana na malaria.
Tunaizindua lini kwa hapa nyumbani?
Hii filamu tunaizindua tarehe 28 mwezi wa 10, ambayo ni Alhamis. Na itafanyikia, uzinduzi unafanyikia Little Theatre. Little Theatre pale Oyster Bay. Oyster Bay kwenye St Peters, kanisa St Peters kwa hapa kuna sehemu inaitwa Little Theatre. Tutaiachia pale na tumefungua kwamba Tanzania wa kwanza ambao watafika na kupata nafasi wataweza kuingia, kwa sababu kuna nafasi kadhaa na bila kiingilio kabisa. Aje pale aweze kuiangalia filamu ya kwanza ya Kitanzania ambayo imetengenezwa kwa 3D na ni musical na inaelezea vitu vya kufikirika ambavyo watu vioni kila siku.
Lazima hilo mlinote, filamu ya kwanza Kitanzania. Umeona? Kwa hiyo nafikiri kuna haja ya kufika hapo tarehe 28. Na ni saa ngapi?
Itaanza saa 3:30 asubuhi, saa 3:30 asubuhi pale Little Theatre. Tutaenda mpaka saa 6. Kwa hiyo tutaionyesha, kutakuwa na ushairi kwa sababu walioimba nyimbo wapo, watakuwepo pia, na pia tutaongelea tasnia nzima ya kutengeneza hizi filamu na kuweza kujaribu kuangalia kuna fursa gani ambazo zipo na jinsi gani kama vijana na wadau mbalimbali ambao wanahusika na upande wa filamu wanawezaje wakaweka mchango wao katika tasnia ya. Na pia kwa mtu ambaye hakuwepo katika The Captain Films, MEENA ALLY. MEENA ALLY yupo mle amecheza kama Penny, mbu mkali kuliko wote. Kwa hiyo ilikuwa ni experience nzuri, na dada mmoja anaitwa Belinda Jubilant. Yupo kwenye corporate world, lakini ni mtu ambaye anapenda sanaa na aliingiza sauti katika filamu hiyo.
Kwa hiyo humo kuna mbu mkali kuliko wote.
Kuna mbu mkali yani huyo, yani ndo afu ni mpambe wa master tu, lakini ndo mkali kuliko mbu wote.
Natamani sana kuiona hiyo vita kati ya mbu na binadamu. Ni hatari sana. Kwa hiyo Meena Mule amehusika kwenye uhusika wa mbu mkali.
Anaitwa Penny.
Itakuwa ni nzuri sana na ni bora kwenda kuitazama. Sijakuuliza nafasi yako hapa Tai ni ipi?
Mimi ni mmoja wa waanzilishi wa Tai, lakini kazi ninayoifanya mimi ni producer na director wa filamu ambazo tunazitengeneza kwa Kiswahili nasema mzalishaji na muongozaji, lakini kazi ninayoifanya ni kufanya kazi pamoja na team, kuweza kuiweka pamoja, kuangalia tunafanyaje, kuangalia muda unaendaje na nini, na pia kwa upande wa sanaa nzima ya simulizi kuanzia kuandika mswada mpaka jinsi gani picha inakuja kuonekana kwenye screen, huwa nafanya uongozaji huo na kufanya kazi na hii timu ambayo iko vizuri.
Mimi nimetazama kazi zao, umeona, kiukweli nimevutiwa sana, jamaa wanaweza. Ukiangalia unaelewa, ukiangalia picha, ukiangalia sauti, na mimi nikushauri kwamba watembelee Instagram kama hawajajua wanawapataje.
Ni Tai Tanzania, Tai TAI Tanzania. Hiyo ni Instagram, na ukitaka kuziangalia filamu zote, kuna filamu zaidi ya 13 ambazo tumeziachia tayari, ziko kwenye mtandao ukiingia YouTube, na YouTube pia inajulikana kwa Tai Tanzania.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo ukienda huko, hebu nenda kidogo YouTube, andika pale Tai Tanzania uweze kwenda kuona ufundi ambao jamaa wanaofanya hapa, alafu baadaye utanishukuru.